Iko Nini Episode 8.
Iko Nini.
Yeah. Na tuna yeah.
Back in the building.
Na kama kawaida tunaanza na shoutouts.
Yeah.
So kuna msa anaitwa Martin Omedo, Andrew Njeru, George Kabue, Kenneth Oduor, alafu kuna pia Philip Ndea.
Mm.
Alafu kuna msa anaitwa Price Mchapo, alikuwa anasema yeye akienda Ocha lazima ashikwe mkono.
Mm.
So kuna vile ashazoea.
Ashazoea.
Then msa anaitwa Eric Onyango anasema vile nini, Eric inamaanisha where my gun at.
Yeah. Eric, shout outs to Eric. Eric ndio anajitaga Eric Grand General, Twitter.
Yeah. Oh, okay.
Fan wa basement mbaya.
Yeah. Alafu pia kuna msa anaitwa JR.
Mm.
JR alinibamba anasema ati 90% ya relatives wake wameenda Mombasa, hawajairudi.
Yeah.
Inaitagwa Mombasa raha. Na alafu ikafanya nikataka tubonge juu story like Ocha.
Mombasa raha. Mm. Mm.
Mi Ocha, the Ocha culture na understand ni Ocha culture ya Kenya.
Yeah. Mm.
Ile for example for watoi sisi ilikuwaga ukiwa mtoi school holidays mnaenda Ocha.
Mm.
TZ inakuwagaje? Like what's the whole culture of urban kids, urban in quotes, kwenda Ocha?
Yeah, so during holidays, especially zile za around December, Christmas time hivi, wengi wanakamgi sasa Ocha.
Yeah.
Yeah, but saa sisi since tulikuwa tumetoka Arusha tukaenda Ocha, ilikuwa tukifunga shule tuna look forward to going back now to the other side.
Oh. Oh, so nikawa basically watu wanai wale wamepelekwa chuo Ocha.
Yeah. Exactly, yeah.
Yeah.
So ilikuwa hivyo, yeah. So tulikuwa tuna look forward sana to hiyo, plus tunatry kuhepa hizo machores. Unajua grandmother wetu alikuwa na nini, shamba ya kahawa bigi, so kuna season za kila kitu, kuna kupika kahawa, kuna time ya kuspray hizo manini, inaitwaje, pesticides.
Za kupika kahawa. Yeah.
So unajua hiyo era maji ilikuwa si rahisi nini kupatikana, so tunaenda kuchota maji kutoka mbali.
So inabidi lazima mwende. Yeah.
So any chance you'd get to help that, tuna
Ocha. 'Cause on the, ni kitu funny na mimi ni on my side nilikuwa nafurahiaga kwenda Ocha. Although the first time nilioenda Ocha, mi nilikuwa wale definition ya watu wamepotea Nairobi. The first time nilioenda Ocha nilikuwa 9 years old. So of course hiyo time nilikuwa class 3. But saa kitu interesting ile the first time nakumbuka nikiona watu wakienda Ocha ilikuwa like 3 years before. Ilikuwa mabro wangu wawili, like the first two brothers, the elder brothers walienda Ocha. Alafu mi nikabaki na like my younger brother, yani na ule bro nafuata sasa, tukabaki nyuma. Alafu nakumbuka hiyo time tulikuwa tunachukua bu pale Kenya Bus. Mtu wangu sinililia nililia kwa sababu nataka kwenda, unajua. Alafu ilikuwaga mkienda during hiyo Ocha, hiyo period ya Christmas, ya Christmas itakupata Ocha. Alafu unajua Christmas ya Ocha ilikuwaga sijui ng'ombe inachinjwa sijui nini.
Ah. Hey, ilikuwa ng'ombe.
Yeah, ilikuwa like this very grand nini.
Yeah.
So like the first time ile now I ever went, I was 9 years old.
Yeah. Mm. Mm.
Na saa nilikuwa na treatiwa kama msee wa Nairobi.
Okay.
So kuna ile kubembelezwa kidogo kidogo.
Mm.
Like one of the things ile stand out kwa mind yangu ni nini, nakumbuka pia sikuwa najua ile tukibonga Kijaka, mi according to me naelewa Kijaka, lakini according to wasee wa Ocha sielewi Kijaka.
Mm. Waocha. Mm. Wewe kijaka. Kuna kwaga na hiyo.
So kuna kuwa na zile ni nuances, sijui kama nitaziita hivyo, za language.
No, za language.
So for example mvua, maji ikimwagika mtu husema p chwer chwer, lakini mvua ikinyesha mtu husema koth chwe, so hakuna r.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Ah.
Mi na Nairobi yangu najua ni koth chwer, unacheki.
Sure.
So hizo ndizo vitu nili, lakini the funniest part ilikuwaga ile part, kuna time nilikuwa nimechill, so nimefika tu Ocha hivi nimechill, alafu kuna uncle yangu fulani kwa anaitwa Uncle Morris.
Mm. Mm.
So ananiona niko tu pale iko Okewa Okewa, alafu ananiangalia Okewa, nimetoka na hii sijui Okewa ni nini.
Mm.
So akaniambia like B B ni nakuita Aluonge.
Mm. Kuja. Mm.
Alafu nikaenda kwake, alafu nikamwambia nyinga Okenokewa, yani my name is not Okewa.
Mm.
Na kuja kufind Okewa inamaanisha nephew.
Oh.
Unaona? So ile kwenda, so after kwenda after 9 years, yani nikiwa 9 years old nililearn so much about what I didn't know about the whole culture.
Mm. Mm. Okay.
So kuna vitu zilikuwa zinanibamba kaa tuko tunaenda kunini ng'ombe, tunapeleka ng'ombe kukula, hiyo ilikuwa inanijazz sana.
Mm. Oh.
But kitu ilikuwa inanijazz Ni breakfast ocha haikuwa priority. Sijui kaa kwenyu ilikuwa the same. So tuko na have breakfast at 9 a.m. Mi sasa nimezoea breakfast yangu ya Nairobi ni nikiamka tu hivi iko.
Tu hivi iko.
So by 9 niko hungry na hakuna mtu ana haraka.
Hungry, eh. Ana haraka, eh.
Grandmother iko pale anaenda. So hiyo nakumbukaga ni kitu, one of the things iko nanikatia sana jia. Pia nyinyi ilikuwa the same.
Oh. No, kwetu ilikuwa almost normal kwa sababu mi nakushow grandmbuyu wangu alikuwa ni mkoloni. Tulikuwa tunaamka ngware juu ya stori za kwenda either kasi chuo sasa ni kwa nini ya kahawa. So unapata grandmother ameamka ngware ma 6 ndio anakamua ng'ombe. So by 7 7:30 hapo tiabe ishatengenezwa.
Oh.
So na tiabe ya ocha kwetu TZ ilikuwa ni kikombe moja, ukipata hiyo moja ndio hivyo, si ati ile hapo,
Iko sisi. Yeah. Alafu mnaidishi na nini?
whatever was left over,
So mostly sembe baridi.
sembe baridi ama ndizi za kuchoma. Si huko tunakuwaga na ndizi za kuchoma.
Yeah. Oh.
So,
Kusisi pia ilikuwaga hiyo ugali ya jana, kama si hivo muhogo, ngwashe, kwa vitu kama hizo sinajua.
Oh yeah. Yeah.
But saa kitu ilikuwa inanikatia ni hiyo. So, lakini saa nilikuwa nabambika sana as a kid. Hizi ni vitu haziwezi nifurahisha saizi, but nakumbuka tulikuwa tunapelekaga ng'ombe kunini, kugraze. Alafu once in a while ng'ombe zetu zapata na ng'ombe za wase wengine, alafu ziamue kuoa.
So ingine
Ilikuwa inanijazz. So nilikuwa nakatika tukienda ocha, alafu hakuna time ng'ombe zimeoa.
zimefight, eh.
So tulikuwa na ng'ombe fulani ya brown. Hii ni side ya kina mother. Kulikuwa kusaidia grandmbuyu wangu wa side ya kina buda, ilikuwa raya, ilikuwa Nairobi huko sijui ma 1920 what. Raha. Sasa hata haikuwa na land, ilikuwa zile yani alipotea kabisa.
Eh.
So side ya kina mother sasa ndio alikuwa sana hizo ng'ombe mbili sijaisahau, yani zile sama bull. Alikuwa na hizi zingine, lakini sasa the main two bulls. Kuna moja ilikuwa inaitwa Ondiek ya brown, hiyo ilikuwa na nuts. Alafu inaitwa Ojwang. Ojwang ilikuwa imecastratiwa.
Castrate.
Yeah, so Ojwang kilikuwa kibigi cha black.
Nuke kwake big, yeah. Bas, hizo waga hivyo.
Alafu sasa lakini sasa si aggressive ka Ondiek, because unajua una need vile unasemanga you need like do you have the balls? So Ondiek kilikuwa na balls, so kilikuwa gani kikiona zile ng'ombe zingine alafu zinaanza kuua. Hiyo story iko inanibamba sana.
Eh.
So hiyo, alafu kupeleka ng'ombe like nini ile kukunywa maji. Sijui sa kunywa maji ilikuwa mnaenda far, hiyo place inaitwa Aura.
Ah.
So mkienda kunywa maji hiyo time tena una take opportunity ya kuoga.
Ah, okay.
Yeah. So hiyo ndio time nilikuwa nakwambia, like the first time nimeenda na tumadha na tufudhi tunaosha hapo, cause like that was the life ya ocha. So kuwaga fond memories.
Yeah.
Aya, lakini ko pia na some traumatizing vitu mu kumbuka we anything ile.
Mi ile inaweza come to mind na ocha na vitu, especially hiyo connection ya ma bulls kufight, si ilikuwa ni dogi.
Yeah. Oh.
Grandmbu yangu alikuwa amependa dogi. Ayayay, alikuwa amependa dogi. Alafu sasa so unajua huko mostly ni maumbwa koko, but once in a while utapata mse ako na kadogi kana ka si hivi hivi. So hizo ndio grandmbuyu alikuwa anatry sijui ni kusema tuitayaje, kuzimatch, yeah, kuzimatch.
Kuzitrain. Oh.
So sa ile madogi kuna kuwaga na season madogi ziko on hit zinakuja.
Ziko on hit mbaya.
So yeye alikuwa selective mbaya, alikuwa na kaga hapo na kiboko yake, akiona dogi haifai kumatch na dogi yake zilikuwa zinawashwa.
Nani kitu interesting vile umesema hivyo imenikumbusha huyu msee anaitwa Neil deGrasse Tyson, huyu scientist. Alikuwa anasemanga dogi ni the only animals zile zimekuwa molded by man. As in kama ati like all the animals on earth ni artificial, ni natural selection. Dogi ni artificial selection. Ile ati dogi zimeexist for less than 30,000 years. Alikuwa anasema maybe I think even around 10,000 years. Na vile dogi zilikam kuexist ni mawolves. Mawolves zilikuwa zinakam. So zinataka kufight humans. Lakini zikanotice ukikuja aggressive, humans wanakufukuza. Ukikamka umejihumble, unapatiwa food.
Ah, food, eh.
So now the less aggressive wolves ndio zinakuwa zinapatiwa food. So hizo si ziko less aggressive, zina meet a less aggressive mother, zina have less aggressive.
Yeah.
Before ujue, wolves zimeturn into dogi.
Into doggy, yeah.
So hiyo like evolution. So ukikaa useme nani, grandmbuyu yako alikuwa na do, so ni basically the same thing, artificial selection.
Yeah. Huyu alikuwa anapenda kuchoose ni dogi gani zita mate na dogi yake.
Yeah. Yeah.
So vile tulitoka Arusha tukaenda huko hivyo kwenda chuo sasa. Sasa si ndio tukakuwa tuko karibu na yeye sana. So yeye sasa alikuwa na nikaa kutupatia tu pets. Tuko na dogi, tuko na pet ya kuku, tuko na pet ya mbuzi. Unacheki? But saa hiyo dogi yetu hata nimesahau jina, nitacall cousin yangu nimuulize. Hiyo dogi
'Cause ile nilikuwa nasikia nini, kuna hii story nilisikia ati dogi, ukitaka kujua dogi ni mbwa koko, ni zile jina inapatiwa.
majina inapewa,
Pata dogi inaitwa tiger.
Tiger.
Na sinajua according to science tiger ni cat. Dogi na tiger ni very different species.
Kuna zinaitwa Simba, sijui nini.
Inaitwa simba, hiyo ni another cat.
Simba, ni another guy, yeah.
Nacheki.
Yeah, so tulikuwa tumepewa dogi ingine hapo. Basically alikuwa ni dogi yake, but anatuambia sasa hiyo ni dogi yetu. So ika get pregnant. Kaza tutoi. Sasa tuko hapo, yani hiyo siku nakumbuka tukiwa na raha, dogi tunaona tupapi hapo.
Tupapi, yeah. Tungapi?
Zilikuwa kaa ngapi? Zilikuwa kaa sita, I think, if I'm not wrong.
'Cause survival rate wa low kiasi, eh?
Iwaga low kiasi, zilikuwa kaa sita. Moja kalikuwa kadogo, hiyo haiku survive na si hatukuwa tunajua story, si ni watoi.
Yeah.
But saa ile siku dogi ili give birth, hiyo morning ikaenda kwa shamba ya msee fulani, akaivunja mguu. Imagine ime give birth ka leo asubuhi, inarudi jioni ka imevunjika mguu.
Oh. Mvunjika mguu.
Sasa tuko hapo mimi na kazo tunalia, tunalia. Grandmbuyu ameenda places watu waenda kunywa pombe Mbege. Anarudi jioni, akirudi jioni anasikia tunalia. Anauliza ni nini? Tunamwambia dogi imeenda kwa mzee fulani hapo wakaivunja mguu. Huyo mzee ni sijui kama nishapigia story ya mzee fulani hapo anapenda makuku nini ziende kwa shamba yake. So zikienda anaziwasha.
Oh, ni wale watiaji.
So alijua tu exactly what happened ni huyo mzee. Ha, mbuyu si ni Grand Mbuyu nikwambia ni mkoloni. Alikuwa na battle tactics zingine sijui ametoaga wapi. Alichukua tu torch yake na bakora, yeye hutembea na bakora.
Ilikuwa usiku.
Usiku. Chukua torch akapanda. Huko hivyo ni mashambani, unapita katikati ya mandizi, makahao, naenda kwa nyumba ya mtu akaknock. Sasa akafungua mlango. Grand Mbuyu anamulika na torch kwa macho, alafu anazima, anamuwasha. So unacheki ukimulikwa kwa macho hauoni yani, anamuwasha.
Hauoni yani.
Akizima, akiwasha tena ako side ingine, anamuwasha. Mzee analia, Majirani wanakuja. Anauliza ni nini? Ati amevunja, ikakuwa ni beef yani.
Yenyewe utavunjaje dogi?
So kutoka hiyo time sisi na hiyo familia hatukuwa tunasikizana, nani ni fence tu ndio imetudivide hivi.
Oh. 'Cause me, I think the sad story ya familia ziko zinasikizana ni Grandmbuyu, sawa, side ya kina mother hakuwa anasikizana firstborn son wake, and this was very sad. So firstborn son wake alikuwa like this dude who was actually very rich, na ni through Grandmbuyu kumueducate nini. So vile alimpatia even a piece of land, dude ili develop ika grow like grass, hii grass whatever, like ya hizi ng'ombe za grade, unajua. So iko na ng'ombe zake huko hizo ma zinaitangwa exotic ama whatever. Alafu sasa Grandmbuyu iko na hizi zake za kawaida, lakini haikuwa inakubali ati ng'ombe hii ya kawaida ingekuwa nini yake inaweza hata idedisha.
Za kawaida.
Na this is the son. I would have wanted to know what the beef was about, lakini wase wote wawili sahii washadedi, so it's a conversation siwezi have now.
Huwezi jua.
But like vile unasema Grandmbuyu wako alikuwa nini, mi by the time nilimeet Grandmbuyu, wasaidia kina madhe, hata wasaidia kina buda walikuwa wa calm sana. The only person ule alikuwaga somehow like aggressive ni grandmother wasaidia kina madhe. Ye alikuwa anaweza chapa, lakini hata siwezi sema alikuwa anachapa hizi raya, 'cause nikikwambia like hiyo nikiwa 9 years old, like some of the memories mwaga nazo za ocha ni traumatic, 'cause ukiwa 9 years old hata dola ijaingia kwa system yako. So nakwambia breakfast ilikuwaga late, so umezoea kwenda chuo, So umeamka mapema, umeamka bado uko kwa bed.
Mm.
Unajua hata nikiamka naenda wapi? Si siku za iPad, sijui iPhone nini, hakuna. So lazima ukae kwa bed.
Kwa bed, eh.
So kuna makuzo saizi zitadeny story kabisa. So makuzo zilikuwaga like a little bit older than sisi, so zilikuwa kama 14 15, adole ishazingia.
Mm. Mm.
So umeamka asubuhi, unaona tu blanketi zinaenda juu, tuk, tuk, tuk. Alafu ni raya mbili zinadu. Sasa unajua unashindwa hizi raya zinadu nini? Then imetoa blanketi, inachukua kitu inajipanguza, ukala, ah, raya zina jack off jo. So me the first time niliona mtu akijack off ilikuwa makuzo mbili like older, zilikuwa zinaduigio. Alafu ilikuwa like basically every morning. Alafu nikaa ziko compare na ni yani blood brothers, ziko compare, ziko inachapa, alafu. So unajua hizo ndio story ufanyaga nikisikia watu wakisema ati Nairobi watu haribika.
Oh shit.
Mi hiyo ni story singejua until niende ocha.
Mm. Mm.
So hata kitu moja ilikuwaga funny ni since sisi ni wanai vile kwa tunatreatiwa ocha, tunatreatiwa na like kid gloves na nini, lakini hizi ninja zilikuwa like grandmother alikuwaga aggressive nazo.
Mm. Yeah. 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 Oh.
So I guess hiyo ilikuwaga nini. Saizi sijaiziuliza hiyo story, but niko sure leo nikae na any one of those niggas niambia like, hey, nakumbukaga tukiwa watoi vile tulikamota mlido, haziwezi kubali. Unajua watu wanaweza pata ziko online, ziko like masturbation is wrong, do not do that, you the devil, nini nini.
Haziwezi kubali saizi, yeah.
Niko like wewe bila wewe singejua hiyo story. So inaga like ile traumatic memory nilikuwa nayo.
Yeah. Mm.
Alafu kitu funny ni now years later brombigi kaenda side ya kina Buddha sasa.
Mm. Yeah. Mm.
Alafu ye pia ka have like a traumatic sex story, not ati alikuwa molested, well, at least that's a good thing, ile akunaga hizo whatever, but zile sexual experience za kitu nasikia juu ya sex ile ujui.
Mm. Mm. Mm.
So hii ninja iko around like 15, so ilikuwa imetupwa chuo ya ocha.
Mm.
So since imetupwa chuo ya ocha, sikifunga chuo, but like amna hii direct inapitia ocha, inalala like one night, alafu the next day inakam.
Mm. Mm.
So ikilala aingelala kwa hao ya grandmother.
Mm.
So hao grandmother ananiambia enda ulale kwa simba ya like one of your uncles.
Mm.
So like kuna uncle fulani like a much younger dude.
Mm. Mm.
So the younger dude ni zile uncle zako zinakocha like maybe 5 years ama whatever. So hii ninja imeamua it's the night to get romantic na wife.
Mm.
So of course inangoja kila mtu alale. So grandboy wasaidia kina Buddha, hiyo ninja ilikuwa na libido.
Mm.
Kusi ninja ilikuwa like kuna mauncle wangu wale ni younger kunishinda na mi ni last born wa Buddha.
Mm. Mm.
So inamaanisha Buddha akishafunga chapter, hii ninja bado ilikuwa inaendelea na the second wife.
Bado ina eh.
Kuna ninjas, I think two of them ni young kunishinda.
Mm.
So kuna hii ninja moja young, alafu sana bro wangu le ni older, wameenda so wanalala pamoja. Alafu hizo simba unajua inakuwaga ni two rooms.
Two rooms, eh.
So ni two rooms, alafu ziko separated na nini, na kamlango tu.
Karibu. Mm.
So kuna bedroom na sitting room, 'cause kitchen watu watakula pamoja.
Yeah. Mm.
Alafu kulala chini, watu wanalala kwa mkeka, itangwa par, sio si mattress, par.
Mm. Par. Ah, ah, par. Nakumbuka par.
So wewe umetoka na hii, utalala vizuri?
Zi.
Ni uncomfortable as shit.
Eh.
So si ninja ina assume watu wamelala.
Mm.
Kuna kuanga na ngoma ya fulani ya Diamond, ambia watoto walale. So hii ninja ina assume watu wamelala. Sasa ishaanza kuondoa wife.
Mm.
So the first thing ni kwa bed. So bed ina yege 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 yege.
Mm.
Alafu sijui keka wife position gani.
Eh.
So na assume maybe iliweka wife doggy.
I don't get.
So ikaanza kupepeta wife, pepeta, alafu by accident akashuta. Wife akashuta. So ni anti yetu fulani akashuta. So seja Nairobi si tunakuanga romantic. Like maybe dem akishuta maybe something romantic unaweza sema. Unajua hii ninja ikusema vile wife alishuta, si hii ninja ile get busy na simu watoto wamelala. Aka bro kadogo kai ninja kakacheka. So ile kalicheka.
Eh,
Hii ninja ikasikia.
eh,
Hii saa bro wake mbigi, saa anko yetu in quotes. So ikaambia wife, ikuodowia. Ikuodowia ni unaniaibisha. Alafu si kwambia hakuna romance hapa. So zikaendelea. Akashuta tena. Vile alishuta tena ikamwambia, hey, itinga kichiath. Itinga kichiath ni na ni suffocate na mavi.
Sasa unajua wife hana say yoyote, and I know it's funny right now, but after coming to learn about like rights and everything, it's not funny, but it's a funny story.
It's a funny story.
So bro ndiye alikuwa ananipatia hii story. Alafu sasa so wife ameshuta hii ninja bado haijafika mwisho. Sasa inapepeta wife, unajua ile sasa inataka lazima saa imalize cause orgasm ya wife hiyo ni yake, hiyo ni shauri yake.
Nitajipa.
So imeenda imeenda imeenda, maybe ya wife alikuwa amekauka sijui kitu kaa hiyo, but sasa ikafika time sasa inafikiria nini inakam, sasa iko karibu kukam. So hao imenyamaza, then ishaanza kumwambia Eromach biro, the fire is coming, the fire is coming, inamaanisha iko karibu kubust a nut. Then after some time Sunday ikabust a nut, alafu ikalala. Alafu the next day unajua kuna the awkward nini no one talked about ile shit sasa ya Africa ile keep it hush ile
You keep it, it never happened.
like it never happened. So hiyo ndio story moja ile ilichekeshaga. So unajua hii ninja iko like 16, hapo 16 years old nini, this is like the first encounter ya hearing two adults having sex. So like there's no romance, there's no nothing.
Yeah, it's just,
Ndio muambiaga watu siwezi ask for sexual advice from that generation. Sijui kama una, do you have the same view ama even sexual advice from Sewaocha?
yeah. I've never thought about it, but yeah, no.
But would you ask? Cause kuna vitu mob zile si udu zile sifikirii hiyo generation ilifanya. Like hii magrandmother wangu wote washa dedi, so naweza sema I don't think any of my grandmother sucked dick. Unajua? Na nikisikia naweza kuwa traumatized. Try kuimagine sikia ati grandmother wako alikuwa na suck dick. Ati grandboy wako iko like, usicheze na nyanya yako bwana. Inaweza kukatia sana.
Yeah, kati ya ba.
So kuna hiyo level unajua.
Yeah.
So musemaga kuna vitu zile saa tumekam kulearn like internet and whatever zimekam ikatulanisha juu ya vitu kadhaa. So for example even pia vitu kama nini, vitu kama like the first time niliwahi sikia juu ya kueat pussy ilikuwa hata before kuiwatch kwa porn, ilikuwa Yellow Man.
Yeah.
Noka Yellow Man nini njaraga.
Ile ya raga, yeah.
So ilikuwa kana hii performance na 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 where you put your mouth, then crowd na go hey! Yote inashindwa where you put your mouth inamaanisha nini? So nakam kufind out hizo story. Alafu sasa unakaa chini na ninjas, nasikia ninjas kibonga ka hii ninja la naweza shout out because ni ninja iko na sense of humor.
Yeah.
But nakumbuka time ile tukiwa Ghetto Radio tukibonga juu ya kueat pussy, alafu yule kafu kilikuwa like, mimi siwezi kula hiyo kitu, siwezi kula hiyo kitu, unacheki. So na ina depend, kuna mademu atakuacha get away nayo.
Yeah.
But sasa shida ni ile siku ninja fulani itaitia pussy, hai hauna bahati, itakuwa napiga simu tu
Hauna bahati, yeah. Yeah.
inaekelewa chini. So hiyo generation ya ocha kuna vitu sifikiri wanaweza do.
Yeah.
Ndio kitu naonaga uconfuse hawa mabuda. Usha notice mabuda nini kao kule msee anaitwa JR alisema ati wasee wakienda Mombasa warudigi.
Warudingi.
Utapata kuna ninja ocha imeenda imezoea hiyo kwambia wife thing akitia nini, imeenda kule coast shapata kadem kakaifanyia mambo, alafu kaka yeah.
Yeah. Wale wanajua kuchezesha kiuno kwa Kiswahili.
Si ndio jo? Yeah, so ikichezeshea alafu ichukue na linga iweke kwa mdomo. Hiyo raya irudi ocha tena. Na irudi ocha. Mtako tu mnaiona tu imerudi after 20 years.
Yeah.
Yeah, so kuna zile vitu nafikiri nikaa watu wa ocha, like hata ikikame to like the female orgasm in ocha, do you think it's important?
Yeah, sidhani. Yeah. Yeah. Sidhani. Anyway, I wouldn't know.
Si ndio?
Me, yeah.
Because it's a taboo subject. That's number one.
Yeah, it's a taboo. Yeah, number one, yeah. People don't even talk about it. So, yeah. Yeah, kuna vitu tumekuja kula Nairobi mazee zile
'Cause kuna Nairobi. Alafu ndio kitu waga interesting sana vile ninja usema I want a virgin girl, I want what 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 which zizi wacha tuiangalie from hii perspective.
relax.
So mpata ka virgin girl kako all innocent, kamelala position moja, alafu ndio mimi nampata a more experienced girl anadu vitu zote.
Anatoa nini nalinga inatoka kwa pussy na straight to the mouth. Hey! Ninja iko like, hey, nilitoka Kisumu lakini siwezi rudi. So kuna zile vitu una notice na hizi pia hizo vitu tunasema like these grandkids of our grandmothers are doing, eh?
Yeah.
The ninis never did it. Like unaona like so na hiyo ndio kitu tunapataga tu buda tu mzee tukipata tukiangukia demu young tunaanza kulose mind zao juu amezoea kulala na hiyo generation.
Yeah.
Ka pia vile nilikuwa nasemaga, I don't think madha zetu walikuwa wanapendaga. Ulikuwa unajua kama madha alikuwa na dance Lingala kanaitwa Yondo Sister. Nakumbuka Yondo vile alikuwa na twist waist. Alafu kalikuwa light skin, so try kumagine kamjaka fulani la labda mamjaka nini uaga zina confuse na ma light skin. So unacheki yani kuna zile vitu mob na notice like hii generation. So mwambiaga watu siwezi ask a few things. I can never ask the older generation about sex. Another thing I can never ask them is about marriage advice. Because the modern woman and the old school woman are two total.
Two different, yeah.
Yeah. The old school woman has a very high level of tolerance for bullshit even.
Tolerance. Yeah.
The modern woman does not have. So in like ile balance lazima ufind. Like kama unataka dem atakudia hizo vitu zote, then find dem kuna hiyo old school mind state.
Hao nasikia wanapatikana Uganda peke yake.
Hey, Uganda nishaisikiaga hizo za ovyo ati mpaka dem kinakuuliza kwa nini unichapagi? Ushaisikiaga hizo?
Uganda ni crazy. Alafu wako submissive. Hivyo ndio mi husikia.
Oh, lakini sasa alafu ni gani zile pia nishaisikiaga kuna culture pia mademu endaga ile clitoris elongation.
Yeah. I think hiyo ni Rwanda.
Ni Rwanda?
Either Rwanda or Burundi.
Yeah, hizo ma country.
Yeah.
So unapata dem ati wa mkianza jigiji.
Yeah.
Uhu. Sasa unajua shida ni ikienda ile elongate sana mpaka ianze kukaa na lenga.
Iko kaa dick yani. Ah, fuck.
Unafikiria kwenda huko chini na mdomo unasema hey, hey.
What is that?
Nikawa wenyewe nasaka dick. Kwa sababu kitu fani wagani, si unajua clit ilianza kaa dick. So jagati yule.
It's just an underdeveloped.
Yeah. So kipata dem iko na ile iko like oh, yeah, unaenda pale.
Inaka
Sasa unafanya gata kazi yake ni rahisi cause kitaka dem akam na concentrate na hiyo. The same way dick kazi yake waga rahisi, like si tukiingia ni masaa iko ngapi unamaliza, lakini dem anaweza fikiria.
na hiyo ni hapo.
Alafu sasa hapo ndio onga mama innocent girls who come in. Like dem ni innocent sana mpaka na feel like nini nanga kuna kitu Rapture iko anasema gati unapata dem ameokoka mpaka ati kabla aende na hazi kwa bed lazima wazime lights, hataki kuona naked. Ile anaona ni offensive to the Lord.
That was, I think that was us when we were like super. I don't know how old you are when you first.
Yeah.
Yeah.
Mimi nilikuwa old. Like the first time ile nilipatiwa nilikuwa 17. Lakini 17 siko hapa. Nikienda kuingia nishamwaga.
Yeah.
Nikasukuma buru. So sikuingia kwa hiyo.
Yeah.
So the first time ile niliwahi kuweza saa kuingia nilikuwa 19. Na alafu nililast through a very powerful like 3 seconds hapo ndani.
Oh. And then us were like, yeah, ile tuseme wale watu walitutangulia huko TZ, wale macousins wetu, if it was wrong then wao ndio wataenda hell.
Yeah.
Wao walituintroduce to this shit too early tukiwa wadogo sana. So nakumbuka hiyo story yote si usema ya kubarikiwa, it's a big ceremony in TZ.
Yeah.
Hapo sasa ndio hiyo 2 years ya hiyo training wako hapo ndio courtship waga zina happen, and then ukibarikiwa sasa nikaa, yani nikaa sasa una feel you're a man. Hapo sasa ndio you do all the crazy shit you're supposed to be doing with your partner, ka uko na ka girlfriend.
Oh.
Yeah, ni kaa vile watu husema prom.
Ukiwa how old sasa?
So mi hiyo time nilikuwa maybe ndio nilikuwa nimeenda kufika 15, but I did like before I was even 15 from peer pressure.
Yeah. Yeah.
Of course, kama kawaida, it's that couple of seconds and boom. But kadem kenyewe pia kalikuwa almost same, so
Yeah. Yeah, kuzio ndo kitu moja ile.
hakukuwa na difference.
Ana kitu moja na afu na notice that has to be silikuwa the Ocha setting.
Yeah, ni ocha setting.
So inamaanisha Dar es Salaam it's different.
Yeah, very different.
The same way Nairobi, mwasikiaga watu wanasema ati Nairobi inaharibu madem. To mimi dem amereiziwa Ocha. Na nasema specifically za Ocha mimi najua ni Ocha za Wajaka.
Ocha.
Dem amereiziwa Ocha za Wajaka atakuwa sexually active much earlier than dem ame nini wa Nairobi.
Earlier.
Which is sad because poverty and sexual Activities zinagoigi hand in hand.
Yeah. Hand in hand.
'Cause ni rahisi apate raya bodaboda ibaki imemconfuse, lakini Nairobi dem iko more educated, more what what what, inakuwa much harder.
Yeah.
So kuna hizo elements za like finance inakuonyeshaga like it's all about money at the end of the day. So kuna ile element ya like try to make as much money as possible, najua, like to if you can for your kids, 'cause itafanya watoi wako waruke steps zingine.
Yeah.
But still talking about money, kuna the prominent DJ alidedi, yeah? So akadem kanaitwa Huddah kashatokea. So kashatoa zile za yeye kalimit siku moja kwa ilikuwa nini, kwa nini, kalikuwa kwa business class, alafu akaka upgrade to first class, alafu akabonga naendi akafanya akaanzisha Huddah Cosmetics. So but the interesting thing about history yote ni kuna lawyer fulani, the lawyer is still alive, so sitamtaja, tunaweza baki tumeniniwa. But huu lawyer, haya kadem kanasema kalikuwa na low self esteem, sijui juu ya meno yake. Huu lawyer ndiye alilipa surgery ya meno. Guess ni pesa ngapi? 1 million shillings.
Mm.
What the hell? As in, na hii ndio kitu musemaga, like niggas need to get pussy early in life. Like, what the fuck would you pay 1 million shillings for a socialite?
What the?
I'm sorry, but watu wataniita sexist, watu wataniita nini, but no, a million shillings, it doesn't matter how much money I have, that's enough to build a classroom ocha.
Yeah. A million. Mm. Mm.
That's enough. Like, why? Unless you're trying to impress the girl and sleep with the girl, there is no other reason in a third world country full of poverty.
Yeah. And that's the most expensive pussy in. Mm.
A third world country full of poverty, umespend 1 million shillings on a random girl because she looks cute and what?
Kwani yeah.
Mademu wangapi wamemtoa? Wala utabidi uspend hiyo do.
Wale yeah. Mm.
Alafu watu wanasema ni player hate, hata whatever nini nini, we are not your class, we are not trying to be your class.
Yeah, we're not. But yeah.
Because one thing watu wanafaa kurealize, me what I know about money, when you have money, money should guarantee you free pussy.
Mm.
If you're still spending money and you're still spending money to get pussy and you're rich, you're useless.
To yeah. You're useless, yeah.
You, ay, damn.
Just yeah.
Okay, kaa tunaweza get draws wet in a Toyota. What about a Range Rover? Range Rover and nini? Ama inaitwa Range ama Benz.
Benz, Bentley.
Hey, hey, itakuwa ikidrip.
What the hell? Mm.
Ninjas na spend do a million shillings kwa meno ya dem.
A million.
Hiyo story nilisikia.
Niko sure hakukaa na yeye for even a year.
Asijui hata kaa alichapa nini. Mi saa sijui, as in the arrangement, hiyo story iko online and to me ilini, because me the whole element here, socialites, has never made sense to me.
Most likely hata kuchapa. Mm.
Like nonaga the life, they live a very good life and I respect that.
Mm.
I respect, as in hustle, do whatever you need to do. But I've never understood why a rich dude is spending money to get pussy. Never made sense to me. A poor dude, I understand, because a poor dude, kuna ile like evolution, natural selection, whatever.
Mm. Mm.
Like the female will always go for the strongest male, the alpha male.
Yeah. Yeah, alpha male.
In modern society, the alpha male ni rich nigga.
A rich nigga. Yeah.
So a rich nigga has all the pussy. That's why like nini, ukienda kwa club na ninja ina do ingia kwa club, the nigga with the money is nini with the girl.
Yeah, he's walking away with the yeah.
So how like do you still spend on wow, that doesn't make sense to me. Yo story imefanya nime scratch kichwa wangu sana na niko sure itafanya tuitwe player haters, but lakini pia kwa comments unaweza tuambia, would you spend, yes, on some girl?
It's fine. Yeah. A million.
I can spend that if my wife comes and tells me, ama my daughter comes and tells me like I need this done and I have money.
New wife. Yeah. Mm.
My mother tells me that, my niece, my nephew, my yani someone blood connection, I'm a very close friend, unajua, and I have the money.
Mm. Mm.
But some random girl,
Trying to get some pussy.
yeah, because that's the only thing I was to say, like I was not trying to get pussies I can get.
That's the only, yeah, I see it.
No, dude, you have low self-esteem. Like, what the hell? Like, yeah, hiyo story nimesikia leo na imenishtua sana.
Oh shit, yeah.
As in nimeona kuzima hiyo kitu haijai nimake. Hata kuna hii raya ilikuwa inaitwa Hushpuppi, unajua?
Mm-hmm.
Hii raya iko ya Nigeria.
Mm.
So saizi pia iko in an American jail.
Ooh.
Na zilikuwa zina con watu and they were good at it. That's one thing musemaga these Motherfuckers were good. So like kuna time karibu zikon, kuna team ya Italy karibu zikon €160 million. Ilikuwa this close, lakini by the time zilikuwa zinashikwa zilikuwa zimeiba over $500 million. That's 50 billion Kenyan. But this dude decides to live in Dubai, number one. Be a socialite in Dubai, male socialite. Uingie kwa shop ununue Gucci, uingie kwa shop ununue Louis Vuitton, nacheki. Living the life, telling people how you hate poor people, going to the most expensive clubs, nakula yani hotels, eating a plate in like $10,000. You're from Africa. Now you're arrested.
Because automatically unakuwa target kwanza.
We are celebrating. Yeah. Alafu being arrested in Dubai, it's so simple.
So whether your money is legal in Dubai.
It's not like the Arabs are there happy that
Yeah, this nigga is spending all this money.
yeah, like as if the Africans there.
Yeah.
But we mwenyewe, same scenario, umeiba hii do, what would you have done? Same scenario.
Although, oh,
Would you drive the finest car? Because me, I would. Would I drive them in Dubai? No, Kenya.
no, Kenya.
Because hapa ndiko safe.
Yeah.
Hapa najuaga as long as you have money you can get away with crime.
You get away. Yeah.
So hapa ni home ground.
Enye, yeah. Oh, kuna vitu wenyewe watu okay, it's fine, hindsight is 20/20, but kuna vitu zingine mi ona watu hufanya na do ziko extreme, especially when ni do umeget in some dubious way. Kuna zingine zinakuwaga extreme, like you're just trying to get caught. Like if you, ndio mi niko naambia kama best wangu wenyewe, kama ile story ya Minority Report ikitokea ukweli, mi nitakuwa wa kwanza kukuwa arrested, 'cause zile schemes nilisha plot kwa hii kichwa, if I ever do some shit, how I'll get away with it, hamtawahi nishika. It's just like I'm a nice guy, but zile vitu nisha craft kwa hii
Yeah, because you got hizo schemes, yeah, because
hizo schemes, siwezi shikwa 'cause kuna vitu sitafanya.
mi huambiaga watu like if I was to do the same thing, first of all niko na lawyers. Na lawyers wangu waga niko na lawyers kwa mind. First of all, two lawyers, Orengo, James Orengo na Ahmed Nasir Abdullahi. James Orengo ata argue in court like well nini. Ahmed Nasir, that dude is ile ni mafia, ile ni mang'aa, ile ndio ina intimidate judges. So you need someone like that on your side, because that time you're trying to win by all means necessary.
Yeah.
So these two dudes are supposed to be hot. Ile nitongwa nini, ile speed dial.
Yeah, speed dial. Yeah.
First of all ni hao. Alafu wa makarao nafaa kuwa niko tu mabeste nao, lakini sijui no, head of police nini, hao ni mabeste.
My best, yeah.
Alafu sasa now the main thing sasa, because it's this 500 million, this is 50 billion you're talking about. Let me say like I've even made 1 billion. That means I can be able to make sure like every month karao na get like 100,000, sindio? Then now naweza do philanthropy. First of all naweza jibuildia hao yangu ya ocha, inaweza kuwa mansion ingine, 'cause ocha utakam kuireclaim. Alafu sasa philanthropy naweza build ile vile mkwambiaga naweza taka boxing MMA gym, so na make sure so na come. So by the time unataka kuni arrest, the whole village iko in revolt, 'cause wako na piped water, wako na electricity, wako na nini, all courtesy of me.
Yeah.
Do I still drive the finest cars there? Do I wear Gucci? No, I'll never wear Gucci.
No. Yeah.
The day I see Bill Gates ama any billionaire wearing Gucci is the day I'll naweza vaa Gucci. Ni ujinga. Hata Jay-Z avaagi Gucci.
You. Yeah.
As in kuna zile vitu za like, so hii ninja ilikuwaga iko Dubai, inavaa Gucci, alafu ina hang out na socialites. Hata siwezi kuwa surprise ile hang out na ama socialite wa Kenya.
Most likely, yeah.
Hiyo ndio ilikuwaga nini yake. At that time you can get some good woman like straight from, hakuna socialite, hakuna nini nini, you can get that. Lakini saa ikakuwa arrested. So saizi iko US. Mi siwezi kudanganya. Kuna anko yangu alisemanga ng'amoteri jela rom gi ng'amonegi. Translated, mtu amekupeleka jela inatoshana mtu amekuua. Hii ninja ilienda Kondele. Kondele ikajionea vitu ile kwa Kijaka inasemanga aneno makne, niliona ambacho hakifai kuonekana. Hii ninja ile, try kuimagine you go as an African to an American jail as an African, alafu we're in the age of internet, so they'll notice this dude was in Africa. Instead of building schools, he was busy hanging out.
With short socialites.
Mtu wangu, sodomy utapitia. Omse saizi siwezi kwa surprise anataka kujimurder, because two things are going to happen in America.
Yeah.
If he fights back and end up solitary confinement, you are alone in a room. Umezoea Dubai kule uko surrounded by people, you're going to lose your mind.
Yeah.
So mse niko sure ile sodomy anapitia. Alafu unajua America jo, Azinpelekwa jela yoyote.
Yeah.
Musemaga if you have to go to jail, enda hata Kenya. Kenya utapigana na chawa na the occasional kutakuwa na kamsee kana try kukunini rasa.
Yeah.
Lakini kama unaenda Europe, utakuwa umeangukia, especially uende like Scandinavian countries, Netherlands, Norway.
Countries, yeah.
Norway unapatiwa mpaka internet, like coffee, una mpaka room yako unajitengenezea kahawa.
Internet, yeah. Mm.
America, first of all, racism. So you can only hang out with the blacks because the whites are trying to kill you.
Yeah. Yeah.
Mexicans are trying to kill you. So the only people ni the blacks.
Blacks.
The blacks themselves, kuna Africans na Americans.
Blacks and Americans. Waga wametudharau.
Alafu kuna Jamaicans.
Naturally wametudharau.
Jamaicans ni crime, Rastaman nini.
Yeah. Asians.
We uko hapo as an African. Huyu msee kile anapitia saizi kwa jela, mi mpaka na hope, I'm hoping for him he's actually in hizi medium security whatever, because it's an economic crime.
Mm. Yeah. Oh,
Because kama imepelekwa maximum security, kile huyu msee anapitia, yaani hata niko sure ninja imeshika miti ikienda America one day itakuwa, hey!
ni crazy, yeah. Mm.
Nirudisheni Kenya. Hey, States watu hucheza je. States kama si kuwa raped ni kuwa stabbed.
Kuwa stabbed, yani you do all kinds of stupid shit.
Yeah, bana, American jails and nini. Alafu ile shit au duigi ile like wakijam.
Mm.
Unajua ile uti msee ana shit kwa room.
Mm.
Alafu anaiseti kwa nini, so anangoja guard. Guard akifungua ni va. Hii ni shit hujaiona nini. Alafu unasikia there are actual Kenyans who go to America and end up in jail.
Mm.
Like, how do you survive that? Like, how do you survive?
Crazy.
Especially try to imagine umetoka Ocha, hujaisikiza hip hop, haujai watch any movies, umeenda States alafu umecommit crime.
Mm. Yeah.
Kwa hizi mafala zinakuanga, mimi najua nikiwa na hasira bwana, nikiwa na hasira mimi nikishafika hii level sirudi chini. Sasa imefika hii level
Kurudi chini.
haikurudi chini, ikajipata jela. So ushasikia zile mpaka ninja zitumia tribe ka excuse.
Eh,
Najua kwa kabila zetu kishatoa kisu lazima damu imwagike.
eh, oh, oi.
Umepeleka hiyo ujinga States, umeenda up jela.
Yeah.
Kuna kamsee fulani niliona majuzi.
Mm.
Yeah, kamsee kametoka masai za Kisii, sijui Nyamira, kuma masai za US, kalienda kalidedisha wife.
Eh.
Alafu hizo ndio crime zile ukifikanga jela ninja zitakagi kujua. Kwa sababu unajua kuna ninja iko pale juu ilikuwa ina rob bank ama ilikuwa ina sell drugs to survive.
Mm. Mm. To survive, kumededisha mtu.
Wewe umeenda pale juu kuna hasira, utakuwa raped, utakuwa nini.
Yeah.
So ile tunaambia watu tu usijaribu kucommit crime. Na kama una need commit crime, commit hapa Kenya.
Mm.
Kwa sababu hapa Kenya tunajuaga. So unajua Kenya, yani Kenya ni country ya ajabu.
Although we're not encouraging, but
Sisi Kenya ni nchi ya ajabu. Si kunajua kuna ira ya moja iko na death certificate. Na ina run, ili run a whole public office. Na iko na death certificate. Alafu kitu inanibamba ni ira iko na death certificate inatembea tembea hivi na unasikia ati Shimo la Tewa wako la tunamgoja arudi. Sasa nabonga jua raia gani? Yani hii country ni sasa ukistaajabu ya
Hii country, hey, it's a comedy ya Musa, utaona ya Firauni.
yani kwa sure hata raha haijaienda, alafu utapata sasa hiyo death certificate iko na bado saizi ime take maybe life insurance, na hii saa death certificate ingine itabidi itoke.
Mm.
Yani hii country ni country moja ya ajabu sana.
Mm.
So ndio nasema like if you want to commit a crime, commit hapa, lakini States, kama una plan kwenda States, like any criminal element you have, sahau.
Mm. Leave it behind, yeah.
Alafu kitu ingine ati all of a sudden umemeet na msee amekwambia, oh sijui, beba hii bag pelekea rafiki yangu States. Never do that.
Yeah.
Like mtu akikwambia unapeleka kitu yote States, unafaa kuifungua na uiangalie, ni mtu unajua.
Where ni mtu unajua, yani
Unaweza end up una do like 25 to life.
25 to life.
Alafu unajua utashtuka cause
Unakuja kuchukuliwa ga hapa. Yeah, gava iko na hiyo inaitwa extradition. Yeah.
extradition.
Yeah.
Alafu unajua mtu jidanganyaga zile za vile si watch TV, sijui Law and Order, States, sijui lazima kuwe na evidence.
Yeah. Ai.
Evidence ni rangi yako nyeusi.
Yeah.
Unaweza tu 25 to life. Yani ile States ndio ni inakusema a quarter of all the people in prison wako States.
Mm. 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 Mm.
All the people in the world.
It's a big business.
It's a big, ni private.
So they have to get you there by, yeah, they have to take you there by all means necessary. So ukiwa tu na kakosa, hiyo ni enough reason for them to research on you. Mm.
Alafu unajua like mtu anaweza shinda like, so anajuaje so much about America?
First of all, ni through the music. Like hip hop itakuteach so much. That's one of the things to attract to hip hop music. Itakuteach so much about the American society. But apart from that, pia watch movies, documentaries, what utajua like skin.
Documentaries.
First of all, your skin is a crime in America. Unaona?
Kwanza saizi kuna documentary fulani, Crime of the Century.
So
Dope sana.
Oh, na need kuiwatch. Ni ya CNN ama?
Hey, ni dope sana. Yani ya CNN.
Oh, na need kuiwatch. Hata maybe tukimalizia tunaweza bonga juu ya vitu tunafaa kuwatch za TV hivi.
Yeah.
Nini tena una watch ama nini interesting? Kuna series moja nilitaja majuzi, ulisema huja watch Gomora. Na need kuwatch Gomora.
Gomora. Oh. Oh.
Ni series ya Italy. It's so big in Italy that like premiere zake, like the season 4 zilienda kwa theater. Like episode 1 and 2 wasa waliwatch kwa theater before iende kwa TV.
Ah.
Na kuanga kwa Sky Italy, alafu Sky UK. So hiyo ndio itakuonyesha culture ya vile nilikuwa nakwambia manini, au bonga hivi. Yaani msi sura yake iko so anabonga nayo hivyo. So hiyo ni hiyo interesting.
Ah.
Alafu of course kuna ile series, our series tulitaja majuzi juju, Spartacus.
Spartacus.
Spartacus. Na usiwatch Spartacus juu ya sijui nudity, sex, war.
Uh-uh.
Watch Spartacus juu ya dialogue.
Dialogue. Hiyo dialogue waga ni crazy.
Dialogue waga ni crazy. Nakumbuka mpaka tukidu Rauka na Ghetto Radio. Mimi na nakumbuka he speaks out of turn, yet the truth falls from his mouth. Nakumbuka tukatumiaga hiyo.
Yeah. Yeah.
Cause hatungetumia zile chafu.
Zile chafu ziko kali.
Cause zile chafu ndio zilikuwa dope yani. Wewe unakumbuka gani? Like what?
You appear noble, yet you attempt to stick cock in ass. How-
Nani aliambia nani?
Eh? Ilikuwa gani?
Ilikuwa bado ni akina Batiatus.
Wakina Batiatus, eh.
So kuna shindo Batiatus ni nani? Batiatus alikuwa na own like a gladiator farm. Ilikuwa inaitwa, so yeye ni Domina.
Domina.
Ilikuwa inaitangwa nini? Ludus ama Lu, whatever. Kuna vile walikuwa wanaziita.
Yeah. Wako na hizo majina. Eh.
So kulikuwa na hiyo. Alafu nakumbuka kuna kamseka alikuwa kanataka kuchallenge Batiatus. Alikuwa anataka like the best fighter wa Batiatus. Kalifanya gani kasa ka fight kama amejifunga macho. Ukaile Batiatus alikuwa like my best fighter, anaweza fight huyu msee nini nini.
Eh.
So kwa hiyo conversation alibonga akamseka kwa nabonga juu ya Batiatus, alafu anasema like words fall from his mouth like shit from us.
Translation is talking shit.
Nini. So ndio nini saizi kuna like a new series ya Epix inaitwa Domina. Niliwatch like 15 minutes of the first nikasema z, because wanaongea like normal English.
See, yeah.
Like Spartacus iliwekaga the level here that any series.
Well, yeah.
I used to love Rome. Nakumbuka Rome.
Rome, eh.
But after kuwatch Spartacus, nilitry kurewatch Rome.
Yeah.
It was never the same.
It wasn't the same. Yeah, because Rome kitu make ikuwe funny ni wao hao wase wawili. But the rest of the series ilikuwaga na
'Cause unajua, Spartacus na the conversation.
conversations zilikuwaga kali.
Nakumbuka ile time wase wametoka wa nini, wameenda wakashinda magladiator, wameenda wakashinda, alafu wamerudi, alafu I think ni Bacchus. Haikuwa Bacchus, Crixus. The Dominus rewards us with wine and cunt. Azi. Kwanza vile umesema hiyo, kurewatch hiyo kitu je.
Tunaenda kuiwatch, yeah, I'm rewatching it.
So that's one of the things that naenda kusema, like if you love acting and you love watching very good actors, watch Spartacus.
Yeah.
As in, because first of all the dialogue, just to be able to talk like that.
Spartacus.
Because ukikamwona hizi maseries zingine afterwards, like people don't even talk like wanabonga normal English nini, like haipati.
Yeah. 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 That medieval that was crazy.
Yeah.
By the way, on the comments, you can just hit us up with all the shows you think we should watch. Kama kuna zile, but tutakuwa tukireview review two shows hivi, yeah?
Yeah, 'cause the last thing ilienda kubonga juu ya nini Spartacus ni unakumbuka kuna hii scene moja ile Batiatus alikuwa ameenda kwa market.
Okay.
Alafu kuna msee wasa wakishit, kuna kamsee kalikuwa na nikaa brush. So mkikamkushit mnapatiwa kamkebe, alafu kuna brush. So yani kuna brush na mkebe mbele yako. So ukimaliza kushit unaona msee ameinua kidress juu hujavaa ngodha, ameinua dress, ameshita akimaliza na chukua ile nienda wipe rasa, alafu anairudisha. How would you not love that series?
Spartacus to me is like one of the best series ever. As in, hakuna kitu mtu anaweza niambia. Of course it's not meant for kids, so usiwatch, na don't watch around your parents, but this is a series you love, as in the whatever.
Yeah. Usiwatch kama uko na
But sasa tuko nabonga juu ya vitu tunaweza recommend. So ingine pia nimekuwa nikiwatch saa hizi ni The Mare of Easttown. Hii Mayor imeandikwa Mare.
Yeah, nili download, nimewatch the first episode, ndio nataka dope sana.
Umeiwatch? Ni dope sana. Huu dem wa aliactigi na Leonardo DiCaprio, Kate Winslet. So ile movie Titanic, sio ndio ilikuwa pamoja bado akiwa young.
Titanic.
So hiyo ndio kitu moja na watch. Alafu Loki ya
Loki, I can't wait for
yeah, episode ya hii wiki. By the time you're watching this, tutakuwa tusha watch episode ya hii wiki.
yeah.
So yeah. So those are some of the things. Of course Godfather of Harlem, Forest Whitaker.
Godfather of Harlem. Saizi iko on a break. Saizi iko on a break. Ile City on a Hill or something.
Yeah, City on a Hill hiyo pia iliisha.
City on a Hill, iliisha.
Yeah, so saizi na watch The Chi.
The Chi.
'Cause one of the things pia mu love,
Maze, The Chi inanikata.
najua.
Oh man.
Inakuwaga.
Ina
Alafu mse wa act kama mayor. So ni mse ni actor.
Ni actor, eh.
Kuna actors hapa nje. Na pia tukibonga juu actors, maybe a big shout out, kuna show niliintroduce Zack to majuzi, kuna Kenyan actor Gathegi, inaitwa Startup.
Yeah. Oh yes. Gathegi. Ah, I love that nigga. I love that nigga.
Yeah, sinajua it's good to see Kenya out there, and this is also something like for you who's watching to understand, don't stand in the way of your kids' dream.
Oh man. Yeah.
Actors make a lot of money.
Yeah.
Najua like outside there, like even hata tusiende mbali, TZ, see, TZ actors make a lot of money.
TZ, yeah. Yeah.
Yeah, so let's encourage our kids to like learn.
Nigeria. Nigeria as well.
Nigeria, yeah. To encourage watoi wetu wa be the best of themselves. Of course pia hapa Kenya kuna kina Papa Shirandula alikuwa na make do mzuri, huu madha anaitwa Wilbroda, sinajua still making some good money. So kuna hiyo. So usistand in the name, like in the path ya mtoi wako ati juu nataka kuwe doctor, lawyer, engineer. Si tunataka yani mtoi reach full potential jo. So enda watch Spartacus uone kama words fall from our mouth like shit from us.
From us.
Iko Nini.
Iko Nini.
Kama kawaida, like, subscribe, comment, najua hit the notification button. Tunashukuru.
Yeah.
Yeah, Iko Nini.
Iko Nini.